Wataalam wa kilimo sasa wanasema kinyesi na mkojo ashakomsi matusi wa binadamu una faida zaidi kwa kilimo kwa kuimarisha kilimo asili kama vile mbolea. Wakenya wakitakiwa kukumbatia kilimo asili ili kuepuka magonjwa yanayosababishwa na vyakula vilivyokuzwa katika mazingira duni. Evans Jaola ambaye ni mwanahabari wa kujitegemea ametuandalia makala haya.
Eneo la milimani viungani mwa mji wa Kitale tunakutana wakulima wakipata mafunzo kuhusu teknolojia mpya ya kuimarisha kilimo asili. Hapa wataalamu wanahifadhi kinyesi na mkojo wa binadamu na kubadilisha kuwa mbolea au poji kwa matumizi shambani.
Ili ikaweze kuwa ya manufaa pale shambani, ni lazima ipitie katika process mbalimbali. Kwa mfano kama tukizungumzia dhahabu ya maji ambayo ni mkojo, wakati ambapo tunaikusanya kisha tunaiweka mahali ambapo pana giza angalau kwa siku 14 au siku 21.
Japo inahitaji choo spesheli kuhifadhi kabla ya kuwa mbolea, wataalamu wanasema uvumbuzi huo unaweza badilisha mtazamo kuhusu kilimo pamoja na faida ya kilimo asili.
Choo chetu kimetengezwa kwa namna ya kwamba wakati mtu unakuja kuenda haja kubwa, unaongeza jivu au udongo ili kuzuia kile kinyesi kuwa na maji mengi. Na pia wakati ambapo unaongeza jivu, jivu inasaidia kuua wale wadudu ambao wanaweza kuwa na madhara kwenye udongo wetu. Wakati ambapo kile choo kimejaa, huwa tunakifunika kwa muda wa miezi 6 au mwaka mzima ili ile mbolea ikaweze kuwa tayari kutumika shambani.
Sio hiyo tu, bali wakulima hapa wanafunzwa kuhusu matumizi ya kinyesi cha wanyama kuimarisha kilimo asili na kupata mazao maradufu.
So wakati tunapofunza jamii tofauti tofauti katika Afrika Mashariki, je, wanawezaje badilisha ule mchanga wao, watumie rasilimali ambazo zinapatikana pale, compost, manure. Pia katika boma zao wako na kuku, wako na ng'ombe, kutumia zile mbolea kukuza chakula chao. Unapata ya kwamba ile mimea inanawiri vizuri na inakuwa mimea yenye afya.
Wataalamu hao wanasema japo inahitaji muda na ukakamavu, kilimo asili inasaidia kuzalisha vyakula bora na kukabili magonjwa mengi yanayoathiri Wakenya.
Watafiti wanasema mafunzo haya ya kilimo asili yanalenga kuwasaidia wakulima kutunza afya ya udongo pamoja na kupata chakula bora mezani. Evans Jaola, runinga ya NTV, kutoka hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.